Bado hujachelewa kusubscribe kwenye channel ya BG Online TV ili kuendelea kupata habari zilizo sahihi na za ukweli toka kote duniani, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa BG Online TV kote ambako unaendelea kupatikana, tunakukaribisha kufuata habari zetu katika siku hii ya leo. Miongoni mwa habari hizo tutakujuza kuwa mapambano yameendeshwa mara tena katika kijiji cha Katogota kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya wazalendo. Tutakuwa pia na habari za huko Rugezi ndani ya tarafa la Fizi ambako mapambano mengine yameshuhudiwa katika maeneo hilo siku ya Ijumaa ya wiki tunayo kati ya vikosi vya wazalendo vinavyoongozwa naye Ngoma Nzito tarehe 9 2025. Tutakuwa pia na habari zingine zisemazo kuwa mama mmoja amejeruhiwa vikali kwa risasi isiyo ya kutazamia ndani ya manispaa ya Kavimvira, huku mwili wa mtu mwingine uliokuwa na alama ya kuchomwa visu umeokotwa ndani ya mji wa Uvira siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ya tarehe 9 Mei 2025. Sura hiyo inaendelea kuonesha ukosefu wa usalama kwa hali ya juu mjini humo, zimesema hivyo duru zetu za habari. Tutakuwa pia na huko Kasaba ni ndani ya tarafa la Fizi, watu ambao bado idadi yake kujulikana wameripotiwa kufariki usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025 ndani ya kijiji cha Kasaba, sekta ya Nganja, kutokana na mafuriko yaliyotokana na mto wa ndani ya kijiji hicho kujaa kwa mvua kubwa. Mpendwa wa mtazamaji wa BG Online TV, kuna hayo na mengine mengi, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa mengi zaidi. Wacha sasa tufunue pazia ya uchambuzi wetu wa habari. Mapambano makali yameripotiwa mara tena kwenye kijiji cha Katogota tarafani Uvira kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23 siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025. Kwa mujibu wa habari tunazo ni kwamba mapambano hayo yameanza asubuhi na kufanya masaa kadhaa katika eneo hilo kati ya vikosi hivyo viwili. Habari hizo zimezidi kutaja kwamba mida ya jioni harakati ndogo ndogo ziliripotiwa kuanza katika eneo hilo, huku duru zetu za habari bado hazijaweka wazi wanani wanaendelea kumiliki katika kijiji hicho cha Katogota, ila habari zetu zinazofuata utafuata mengi zaidi. Sambamba na habari hizo za mapambano, tujielekeze huko Rugezi ni ndani ya tarafa la Fizi. Mapambano makali kati ya wazalendo wanaoongozwa naye Ngoma Nzito dhidi ya Twirwaneho yameripotiwa mara tena siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025 katika maeneo hayo ya nyanja za juu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa habari tulizonazo kwa sasa zataja kuwa waasi wa Twirwaneho ndio waliotaka kuja kushambulia katika maeneo hayo ya kijiji hicho ili kuweza kumiliki, ila kutokana na jinsi wazalendo wanaongozwa naye kikosi chake Ngoma Nzito ndio waendelea kumiliki katika maeneo hayo. Uongozi wa vikosi vya wazalendo vinaongozwa naye Kamanda Ngoma Nzito umehakikishia raia kuwa utaendelea kutetea udongo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuhakikisha vijiji vingine ambavyo vinaendelea kunaswa na M23 viweze kunyakuliwa. Kazi ndogo ndogo zilianza kushuhudiwa mara tena katika siku hiyo ya Ijumaa kwenye muda wa saa 9 za jioni katika maeneo hayo. Tuangazie kule kwenye kisanga cha Ubwari pale Some ambako raia mmoja amefyaturiwa risasi katika maeneo ya mdomo kwenye muda wa saa 3 usiku ndani ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Some groupement ya Babwari sekta ya Mutambala tarafani Fizi.
Kwa mujibu wake Mwami Katamya Kisesa Mvano amesema kulahani vikali kitendo hicho na kuomba vikosi vya wazalendo na jeshi la taifa linalopatikana katika kijiji hicho cha Some, makao makuu ya groupment hiyo, kuzidisha mbinu za usalama ili kuendelea kupiganisha vitendo viovu ambavyo vinaendelea kutokea kwa raia wa eneo hilo. Mmoja kati ya wanafamilia ya raia huyo ambaye alifyaturiwa risasi katika muda wa usiku anaonesha hapa namna tukio lilivyokuwa.
Alikuwa tumemaliza kula, akaniambia kama naenda mpirani. Akapita naenda mpirani. Kwenda mpirani, wakati mpira uliisha, anapanda sasa naenda nyumbani. Kwenda nyumbani kulikuwa mtu nyuma yake anamfata, yeye hajui kama nini nini. Sasa huyo mtu kufika mbele kidogo, anataka kufika karibu ya nyumba, ndo akampiga risasi limoja tu, mpaka na mimi nikashituka juu niko na ugonjwa wa moyo, nikapiga kelele ya Allah, nikapita na shegama kwenye tandiko, nikatia kifua chini. Muda kidogo akapiga kelele, akamwita mwipwa wake Sadi, ndo kaikaa muda kidogo, nasikia kumlango mtu anafanya Allah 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 Allah, ndo nikaita Baba Adija Nikapita nafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, kuja kuona mwenzangu mwili wote ni damu. Nikamwamsha fie wake, baba yako amekufa. Pale pale tukapita tunapiga kelele, wale wa nini wetu wote wakaamka. Ndio kufika pale akasema sisi hatujaonaga hivi. Tuchukue tu mtu tupeleke kwa hospitali. Ndio wakamchukua kufika mpaka kwa hospitali. Kwa hospitali kuja kutizama, mtaenda Baraka. Ndio akatusafirisha tukaja kulingana na hicho kitendo. Mungu amjalie tu mume wangu apone. Mpaka venye tulifika kwa hospitali watu wanaenda wana upande wa serikali kulikuwa wote wa kaka zangu pale walikuwa ni wa serikali, wa vitengo ya serikali ya Shefu Katami. Wakasema tulete Baraka kwa hali yenyewe mgonjwa yuko, mumvushe mumpeleke Baraka. Kama hivi mchana ndo atajua kuongea.
Watu ambao bado idadi yake kujulikana wameripotiwa kufariki usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025 ndani ya kijiji cha Kasaba, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, kutokana na mafuriko yaliyotokana na mto ndani ya kijiji hicho kujaa kwa mvua kubwa. Watu, majumba, mifugo na vitu vingine vimeteketea kwa ajali hiyo, imesema hivyo duru zetu za habari. Kulingana naye Akili Bernard Cosmos, mkuu wa sekta ya Nganja, amesema idadi ni kubwa ya watu waliofariki kutokana na tukio hilo, huku akiomba mashirika ya kiraia kuwajia na misaada raia hao wa anga ambao nyumba zao na vitu vingine vimeteketea kutokana na mafuriko hayo. Akili Bernard amezungumza nasi kupitia njia ya simu na anaeleza yafuatayo.
Kwa kweli ni kwa majonzi mengi sana ambayo tumekumbana nayo kwa muda huu ndani ya sekta ya Nganja. Usiku wa kuamkia leo kijijini Kasaba kwenye ziwa Tanganyika, groupement ya Basikalangwa, mto uliweza kujaa, na wakati ulijaa basi ulileta mawe, ulileta mchanga na kufunika nyumba nyingi sana huko Kasaba. Hivyo miili ya walio wengi bado haijaonekana. Bila ni kubwa hadi sasa, utafiti unaendelea ili kuweza kujua ni watu wangapi ambao wanapoteza maisha. Ina maana kwamba hiyo ni tukio haswa la pili tangu niwe kwenye uongozi wa sekta ya Nganja. Hali kama na hiyo pia iliweza kushuhudiwa huko Kakone tukiwa ndani ya groupement ya Babungwe Sud na kupoteza pia miili ya watu. Sekta ya Nganja kwa umoja ambao tunao, kwa kweli tuko kwenye majonzi mengi, na hiyo ni pia napeleka sauti hii kwa serikali yetu ya tarafa la Fizi na mkoa wa Kivu ya Kusini kuweza kuwajia msaada, kuwa nao pamoja kwa matatizo ambao wanakwenda kukumbana nayo kwa kuweza kupoteza jamaa na marafiki. Pili, kwa mashirika ya haki za binadamu, mashirika ambayo huwa inasaidia raia, basi waweze kuja, sababu dega humain na dega materiel ni nyingi sana katika kijiji hicho cha Kasaba. Kwa kweli nitaomba watu wote waweze kulia pamoja nasi wenzetu ambao wamepoteza maisha na vitu vingi kuweza, mali nyingi kuweza kuharibika, mitumbo mingi kuweza kupotea katika kijiji hicho cha Kasaba.
Tuangazie habari zetu hizi na habari za Uvira ambako mama mmoja amejeruhiwa vikali kwa risasi isiyo ya kutazamia ndani ya manispaa ya Kavimvira, huku mwili wa mtu mwingine uliokuwa na alama za kuchomwa visu umeokotwa ndani ya mji jirani wa Uvira. Tukio hilo limeripotiwa siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025. Kwa mujibu wake Chako Changu Bon Anne, mmoja kati ya malida wa kijamii mjini Uvira, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Leo mnamo ville ya Uvira usalama uko caractérisé na événement usalama mdogo. Événement ya kwanza, kuna mama anayeitwa Mavita ambaye amepigwa masase mnamo quartier Rugenge usiku wa jana kukucha leo. Mama huyo alikuwa tu mwake mnyumba, ndipo mule masasi limkuta masasi mbili, moja imempiga kwenye shingo na lingine lisasi limemkamata kwenye mkono. Kwa sasa mama huyo anapatikana ndani ya hospitali générale yetu ya hapa Uvira, anatunzwa salama kidogo, anapumua, anaongea, lakini maumivu makali sana ya masasi mbili ambayo imempata, ambayo na échange de tir entre wazalendo na FARDC yetu ya hapa ya secteur Sokola de Sud Kivu. Na événement ya pili, kuna mtu ambaye ameogotwa leo asubuhi mnamo quartier Mulongwe avenue Ndimbau kutuu, alikuwa amefungwa mikono na amechomekwa bisu. Tumekuta tu asubuhi mwili usiokuwa na uhai, mtu hajulikani, ndipo ameogotwa na amezikwa na raia, amezikwa na quartier ya Mulongwe kisha ruhusa ya procureur na meya wa jiji makamo ambaye anakamata intérim bwana Apenda Kipara Kiki. Hiyo ndio hali ambayo tunayoishi katika ville ya Uvira, lakini pia kusignaler maméfiance wazalendo na FARDC ndani ya ville ya Uvira.
Na alipoulizwa ni namna gani ilivyo sasa uhusiano kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC katika maeneo hayo ya muji wa Uvira kisha mapambano yaliyoripotiwa ndani ya wiki hii katika maeneo hayo, Chako Changu Bon Anne amejibu yafuatayo.
Hakuwezi kuwa relation nzuri kati ya FARDC na wazalendo kwa sababu ya mambo mengi zaidi. FARDC inaendelea kuchekelea mzalendo, FARDC haija considérer mzalendo kama partenaire wake. FARDC haijakamata hatua nzuri katika attitude ya kucollaborer. Mzalendo naye angali anaignore kama mwenye mission yake ya kuprotéger raia angaliki FARDC na yeye kuja kusaidia serikali. Mpaka sasa mmoja anadharau mwenzake na mwingine anadharau mwingine, mpaka hatuoni kwamba kuna sura nzuri ya kutulinda sisi raia. Ndiyo maana unakuta masasi yanapigwa mingi. Ingine jambo ni kwamba FARDC inatuma wasoda wake kutia kaa juu ama chini ama pembeni ya kaa wazalendo bila wazalendo kujua. Na FARDC kwa tabia ya kwenda usiku. Sasa wanapoenda usiku, mzalendo anajua kwamba ni M23 inakuja, hakieleweki nini nasumbua FARDC kukuwa déployé bila kujulisha partenaire wake mzalendo na kwenda usiku. Hii nayo inakuwa kama vile changamoto ambayo tunayoishi katika ville ya Uvira. Mtangazaji, utakumbuka ya kwamba mwenye anasimamia FARDC na mwenye anasimamia sécurité ya nchi ni Mheshimiwa Rais Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo, na yeye ndio mwenye alifaire appel kwa wazalendo, na wazalendo wanakuja kusaidia nchi na wanatumika mu administration yao, wanasimamiwa na Jenerali Padiri. Wote wawili wanapaswa kuheshimiana, wote wawili kucollaborer, wote wawili waone kwamba umoja anafaa kwa mwingine na mwingine anafaa kwa ule umoja. Hiyo ndio jambo. Huku wakiangalia intérêt ya raia iko wapi. Raia inaomba amani, inaomba usalama, inaomba mapigano na M23 ambayo imetusumbua, tumeishi vibaya. Hiyo ndio ambayo tunaitafuta kama vile raia wa chini.
Mtangazaji, strategia ya adui ni kutuma watu wake ndani ya mwingine, na ikiwa tumepona hapa Uvira kupitia wazalendo, ndio maana sisi tunaomba tu wao wawili wapatane kwamba wasiache njia kwa adui aingie katika vile yetu ya Uvira, na kama watapatana, tutaweza sisi kama vile leader communautaire kuamsha raia na kwenda kinyume na wote wawili, sababu hawatembea kwenye malengo yetu. Japo hiyo tunatumia mambo mengi kutoka kwao.
Administrator wa tarafa la Moba aling'oa miti ya bangi iliyokuwa pembezoni na mto Kizwe ndani ya kitongoji cha Kirungu wakati alipokuwa akiendesha kazi za pamoja Imasaa Longo na raia wa eneo hilo. Akieleza kwenye vyombo vya habari, Kafwaya Kyongo Victor, mkuu kiongozi wa tarafa hilo la Moba, ameonya raia wanaotumia bangi ambayo kwa mujibu wake inapigwa marufuku na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia hao wataendelea kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya nchi hii.
Nadhania mnaangalia ndani ya gari mnakuta amo mmea unaitwa bangi, na gisi mnajua bangi ni kitu kinye kinalewesha mtu, na mtu akitumia bangi kichwa kyake hakina vizuri. Nilikipata wapi? Na ikuta pembeni mkolobea ya Kizie, mwile yenye Kizie anachimbula pale pembeni ya poma lilo yowe, tuliona ile bangi, tulifuatikiza, tunaikuta ni ya kuota, tunakata ile, tunaangalia yule ya madari balisha ganika na ingine saa vile mswabio sakisinsa ndio ile tunaitosha hapo, tuende tuichome, sababu ile bangi ye tafanya saa moya mtu akitumia ajikomporte mzuri tena. Utasikia sababu hizi unapita Kirungu, kumbe mtu alivuta bangi ana nawoka na kitu tena, anaenda kupika na anavunja mafenetre ya watu na anaiba, anapika mtu mwenzake kitu kya makali sababu anaiba. Na ndio maana kwa occasion tunalomba tena kwa kila mtu mwanayua kama fasi fulani peko bangi mumugini, ofisi yangu iko wazi, haya niambie tenda nitoshe ile bangi. Bangi haipashi kupandwa mugini sababu ile Kirungu na Moba Poro ndio chef lieu yenyewe ya territoire. Ni kama tunapanda mimea ya vile na tunaitilizie kile kitu. Kumbe ninaomba wakaji wa Kirungu tukue makini. Tunaona fasi peko bangi, ni lazima mtu apande eko matembele, sababu itasaidia mtu yote. Apande kisamfu itasaidia mtu yote.
Tukamilishe habari zetu hizi na habari za ndani ya muji wa Baraka. Wagonjwa wa moyo au presha wanaonekana kuongezeka eneo la Fizi Baraka kulingana na risasi zinazopigwa kila mara. Mwenyebato Huseni Clovis, mtaalamu wa ugonjwa huo, amesema kuwa ni vyema wagonjwa wa moyo kuvumilia katika kipindi hichi cha sasa ambacho machafuko yanaonekana kuote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwataka kuendelea kutumia dawa ili kuendelea kuwasaidia katika matatizo ambayo anakuwa nayo kwa kila siku. Huseni Mwenebato Clovis anaeleza afuatayo.
Ndiyo, kama kisi nilivyosema, mimi ni mbobezi wa wagonjwa wa kisukari. Unajua, miongoni mwa wagonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa kisukari una vinyume ambayo tunaita complication liée au diabète, na hiyo ni mojawapo ambayo tunaita pressure wala tension kwa kimombo. Hiyo magonjwa ni magonjwa ambayo yanazuka zaidi, hasa kama mtu anashtulwa, anajishtuka. Akishashtuka, ile ni madhara ambayo inaweza kusababishwa hasa zaidi na hali ya hewa ambayo tunaishi kwa sasa, na sisi zaidi tumekwisha korozesha watu wengi ambao wanaonesha alama za tansio kupanda ama kushuka kulingana na hali ya hewa ambayo kunalizusha kila wakati na kila mara ndani ya tarafa letu la Fizi na jiji la Baraka. Unajua, kwa sasa ni mazito na ni makubwa zaidi, kwa sababu wakati masasi yanapoanza kulia ama vitu vikianza kulia, hakuna anayetayarishiwa wala kujua gisi ya kujipanga. Lakini hasara ni kwamba wakati magonjwa kunapanda kulingana na hali ambayo tuko nayo kwa leo ya hewa, hata dawa kuwa zinakosekana za kumtuliza ule mgonjwa. Na sisi kama vile waganga tunaonekana kuwa tuna mzigo mkubwa na mzito wa kutuliza ile hali na ile hewa. Ndio kwa maana tunaarifu wagonjwa wote kusema kwamba wakati hali hizo zinapofikia, waangalie namna gani watakuwa wanazidi kulea ile jazba na kuangalia namna gani wanaweza kujichunga, lakini si rahisi. Tunachoweza kukiomba kama vile msaada ni kusema wale wanaoendelea kutusaidia kwa ulinzi na usalama ndani ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka waangalie namna gani wanaweza kurekebisha hali na hewa ambayo kunaendelea kuwa inajionyesha kwa mchana kama vile usiku kwa jiji letu la Baraka.
Mtazamaji na msikilizaji wa BG Online TV, kupitia hapo hatuna la ziada, tumetia nukta kwenye habari zetu za siku ya leo. Wacha tena nikukumbushe ya kwamba mapambano makali yameripotiwa mara tena katika maeneo ya kijiji cha Katogota ni ndani ya tarafa la Uvira kati ya vikosi vya wazalendo dhidi ya M23 siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025. Vile vile pia mapambano hayo yameripotiwa katika maeneo ya tarafa la Fizi ambako vikosi vya kamanda Ngoma Nzito, ikiwa vikosi vya wazalendo hivi vimeendesha mapambano dhidi ya Twirwaneho kwenye maeneo ya kijiji cha Rugezi siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025 katika maeneo hayo. Tulikujuza kwenye habari hizi kwamba mama mmoja amejeruhiwa vikali kwa risasi isiyo ya kutazamia ndani ya manispaa ya Kavimvira, huku mwili mwingine uliokuwa na alama ya kuchomwa visu umeokotwa ndani ya mji wa Uvira. Tukio hilo ambalo limeripotiwa siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025. Tumekujuza habari zingine za majonzi ni kwamba watu ambao idadi yake bado kujulikana wameripotiwa kufariki usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Mei 2025 ndani ya kijiji cha Kasaba, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na mafuriko yaliyotokea na mto wa ndani ya kijiji hicho kujaa kwa mvua kubwa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa BG Online TV, tunakukumbusha mara tena usikosi kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata habari zetu, vipindi pamoja na matukio ambayo yanakujia kote duniani, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuna la ziada, tukutanane baadaye panapo majaliwa. Tunakutakia mwanzo mzuri wa wikendi.